Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, wengine mmesikia masomo haya matatu yaliyosomwa, lakini mimi na wengine kati yetu hapa tumesikia masomo manne ambao tumeuita kuwa wasifu wa marehemu Benjamin. Kwangu ilikuwa ni somo la kwanza kutoka kitabu cha Benjamin. Ukweli wake uko wapi? Unaposikia neno la Mungu ni lazima liweze kugusa moyo wako. Neno la Mungu ni lazima liwe na fundisho katika maisha yako. Na Benjamin katika wasifu wake ni lazima iguse moyo wako. Ni lazima irekebishe maisha yako. Ni lazima ichangamshe ufuasi wako. Na hivi ndugu zangu, nipende kuwatafakarisha kila mmoja wetu kutambua kwamba maisha yetu ni maandiko matakatifu. Maisha yetu lazima yaguse wengine. Wakati tunasikia huu wasifu, najaribu kujiuliza iwapo kama ungepita kwa watu mbalimbali kuupitia kabla haujatolewa ama kusomwa, pengine tungesema vipengele vingine tuviondoe, kama pale anaposema alikuwa mkali ukimchokoza, ningesema ah, bwana, haya hii sio lazima kuweka, hii tuweke pembeni. Alisumbuliwa na unywaji uliopitiliza wa pombe. Najua wengine mngesema kipengele hiki tusikiweke. Na hivi naamini wasifu huu haujapitia kwa watu wengi, na ndio maana walokuja kusoma ni wazazi wake. Naamini kabisa tupo hapa wengine, hilo tatizo la unywaji wa pombe kupita kiasi tupo humu ndani, na ndio maana nikasema ni somo labda kwa kiasi, kwa kiwango tofauti, lakini tupo tuloguswa. Hivyo wazazi, asanteni kwa wasifu huo. Ndugu zangu, pamoja na yote hayo, maisha ya mwanadamu yanabaki kuwa ni injili iliyojifumbafumba, na wakati mwingine hata sisi wenyewe tunashindwa kuelewa kwa nini tukutane na changamoto fulani fulani katika maisha. Na kutokana na hali hiyo mbaya zaidi, tunakataa kujikubali. Nimefurahishwa na maneno ya kwenye huo wasifu kwamba hiyo shida ya pombe kwamba ni ugonjwa, Lakini tuko wengi hatutaki kukubali kwamba ni wagonjwa, sio tu kwa pombe, lakini hata kwa tabia zetu zingine ambazo zimekithiri. Hatupendi kukubali kujitambua tupo katika hali ya namna gani. Ndugu zangu, katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Ayubu na somo la pili inaongelewa juu ya makazi ya mwanadamu, kwamba kuna makazi ya hapa duniani. Lakini kama tulivyosikia katika masomo haya, makazi yatakuja kubomolewa. Ni hali ya kawaida. Binadamu tunachukua tahadhari nyingi za kiusalama katika nyumba zetu, kulinda mali zetu ama kulinda miili yetu. Tunajenga majengo na kufanya madirisha ama milango yenye uimara ambao tukiwa ndani tu salama. Na zaidi sana tunaweka hata na vifaa mbalimbali vya teknolojia ya kisasa ili kujihakikishia usalama wetu. Lakini ingekuwa kwamba nguvu hiyo hiyo upande mwingine tungeielekeza katika usalama wa roho zetu, ngome za mioyo yetu. Wengine kadiri tunavyoweka usalama wa majengo yetu, ndivyo hivyo hivyo tunavyozidi kuwa mbali na wengine, tunavyozidi kujiona maadui zaidi. Lakini ndugu zangu, tunapo invest, tunapowekeza katika usalama wa roho zetu, tunajikuta hatupo peke yetu. Usalama wetu ni kwa wale wanaotuzunguka. Kadiri watu wanavyozidi kuwa karibu na wewe, ndivyo unavyozidi kuwa salama. Lakini kadiri unavyoongeza maadui, ndivyo unavyozidi kupunguza usalama wako. Hata kama kwa nje ukionekana umejidhatiti kwa namna gani, watu wanaokuzunguka, watu wa Mwenyezi Mungu, wekeza kwao. Na mkusanyiko huu unadhihirisha jinsi wazazi wa Benjamin walivyowekeza kiroho. Uwepo wa mapadri kiasi hiki, lakini hata na nyinyi kutoka sehemu mbalimbali, inadhihirisha kwamba usalama wa mwanadamu ni maisha mema kati ya watu anaoishi nao. Usalama wa mwanadamu ni kujenga marafiki wengi zaidi kuliko kujenga maadui. Na hivi ndugu zangu, tunapaswa kutambua kwamba wito wetu hapa duniani ni kuandika vitabu vitakatifu.
Kuandika vitabu vya maonyo, vitabu vya mwongozo, vitabu vya mafundisho. Ndugu zangu, pengine kuna mengine wengi ama wengine hawapendi kuyasikia, lakini maisha yetu ni lazima yaweze kufundisha wengine, iwe ni kwa mazuri au kwa mabaya. Na hatimaye tunaambiwa kwamba iwe umetenda mema ama umetenda mabaya, basi sote tunaielekea hukumu ya Mwenyezi Mungu. Lakini maisha yetu yanabaki kuwa ni siri na fumbo kubwa. Kuna wakati unajiuliza, mtu afariki akiwa na umri gani au katika hali gani? Benjamin amefariki akiwa na miaka 33. Na padi hapa akaniambia ameishi umri wa Yesu. Nyinyi mlozidi miaka 33 bado mnataka kuendelea kuishi? Bado mnataka kumshinda Yesu? Lakini when should a man die? Or a woman die? Or a person die? Mtu afe wakati gani? Mwingine anafariki mara tu akishatungwa mimba katika tumbo la mama. Mwingine anafariki mara baada ya kuzaliwa. Mwingine anafariki akiwa na umri wa ujana. Wengine watu wazima, wengine wazee, wengine vikongwe. Lakini katika vifo vyote hivyo tuna sababu ya kusema kama kingefanyika kitu fulani, huyu asingekufa. Mwingine anafariki wakati mama akihangaika kujifungua, na unasema kama madaktari wangelikuwa makini asingelikufa. Mwingine anafariki kwa ajali. Na wakati mwingine unaweza kumwambia mtu usisafiri leo, usafiri kesho, akang'ang'ania akasafiri, akapata ajali akafa. Nasema unaona, yule asingekufa kama angefuata ushauri wangu. Nilihudhuria msiba mmoja, alikuwa amefariki mzee mmoja wa miaka zaidi ya 90, huyo ni kikongwe. Sasa nikasikia watu wanasema kwamba yani huyu asingezeeka asingekufa. We always have reasons that we are to live forever if. Daima tumekuwa na sababu ya kuona kwamba tungeweza kuishi zaidi kama. Narudi kwenye swali, lini, wakati gani? Kuna yule ambaye alikuwa na mali nyingi sana, akaona kwamba anahitaji kupumzika, na hivi akatanua ghala zake, akahifadhi chakula chake, akaiambia nafsi yake, tulia, ule unywe, maana una akiba ya kujitosheleza mpaka kifo chako. Hivyo hivyo mtu utamani kufa kwa vile ambavyo umewekeza, utamani kurudi kwa Baba kwa kiasi kile ambacho umewekeza mbinguni. Ndio Mtume Paulo Alikuwa akisema, nimepigana vita vilivyo vikuu, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na sasa nasubiri kuvikwa taji. Daima tunapaswa kutamani kifo, kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Lakini wangapi hapa tuko tayari kufa sasa hivi? Wangapi hapa yani unatamani sasa hivi kifo kikukute, kwa sababu hazina yako kule atafaidi nani? Kwa sababu tuna hazina hapa duniani zaidi ya hazina ya mbinguni. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kutambua kwamba makazi ya duniani ni makazi ya kupita, na hivi tusijenge uadui katika maisha ya hapa duniani, bali tujenge roho ya umoja na ukarimu, roho ya upendo na msamaha, tukiamini kwamba tumezaliwa ili tuishi, hatujazaliwa ili tufe, kwa sababu tumezaliwa ili tuishi milele. Lakini tukiwa tunapita katika ulimwengu huu, najaribu kutafakari Injili tuliyosikia kwamba huyu kijana wa huyu mama ambaye watu wamebeba jeneza na Yesu anamfufua. Hayaelezi zaidi, lakini inaonyesha wakiwa wamelishika bado jeneza, yule kijana akainuka akaketi kule juu ya jeneza, akaanza kuongea. Hivi wewe ungekuwa umeshika lile jeneza ungekuwaje? Au hapo ulipoketi Benjamin akakushika bega kutoka nyumbani kwako, juu mgongoni kwako, akakuuliza hapa kuna nini, utajisikiaje? Najaribu kujiuliza, mama Ikongo na mzee Ikongo, Benjamin akitokea hapo nyuma yenu akawashika bega akamwambia, mama na baba vipi hapa? Wengine tutapandiana vichwani hapa. Ndugu zangu, nataka kusema kwamba maisha yetu ama uhai wetu ni siri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivi kwetu tunapaswa kupokea kifo kama vile tulivyopokea uhai, kuwa tayari kuondoka katika ulimwengu huu kama vile tulivyokuwa tayari, tulivyofanywa kuwa tayari kuja katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, tunapozidi kumwombea mpendwa wetu Benjamin, tujiombee na sisi wenyewe maisha ya amani na upendo, maisha ya utulivu na usikivu na wa mwongozo wa neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.